Kijana aliyefahamika kwa jina la Julius Francis mwenye umri wa miaka 20 ameuawa katika eneo la Maisaka Kati, wilaya Babati, mkoani Manyara. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amethibitisha kuweza kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wa Sawe. Amesema kijana huyo alikuwa ni dereva bodaboda na baada ya kuuawa chombo chake kilichukuliwa na wahalifu waliofanya shambulio hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi akizungumza kwa njia ya simu amesema bado waendelea kufanya uchunguzi ili kubaini watu waliohusika na tukio hilo, huku akitoa wito kwa madereva bodaboda kuwa makini na abiria ambao wanawabeba na kuwapeleka katika maeneo mbalimbali.
Ilikuwa ni majira ya saa 3 za usiku. Kwa hiyo inaonekana kuna mazingira yanaonekana alikodiwa, kuna mazingira ya namna hiyo, kwa sababu alikutwa akiwa ameshauawa na pikipiki yake imechukuliwa. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba aidha alikuwa amekodiwa au alivamiwa njiani. Kwa kuna mazingira ya namna hiyo, bado tunaendelea na uchunguzi, lakini jana mwenye umri takriban miaka 20. Kwa hiyo ilikuwa ni mtaa wa hapa panaitwa Maisaka Kati. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, bado tunaendelea na msako kuwatafuta ambao wamehusika na tuhuma hiyo, na tumeitisha na bodaboda waendesha pikipiki, nimefanya nao kikao ili kuweza kushirikiana kwa pamoja kuangalia namna gani wao wakipata taarifa basi watupatie ili tuweze kuwakamata wahusika. Huyu aliyeuawa, huyo kijana anaitwa Julius Francis, ana miaka 20. Lakini vile vile tumewaelimisha hao vijana waendesha bodaboda, kwanza wazingatie usalama wao kwanza. Wakimuhisi mtu anaweza akataja kwamba ni gharama, nauli ni bei ya juu. Wao wakishamshtukia watoe taarifa, na wasikubali kwenda maeneo hayo baada ya kuwamtilia mtu shaka. Lakini waambia basi kama wanaondoka wataarifu na wenzao na wachukue namba za simu kwa yule abiria ambaye anamsafirisha, sababu wengine wanakuta anaondoka ile namba anabipu, anapiga, inaita, anamwachia mwenzake kwenye kituo pale. Basi akiondoka na yule akiona mambo hayo yanafanyika hawezi kukubali, na wakati mwingine anaweza kupiga hata picha. Kwa hiyo ni katika jitihada, tulishawapa elimu, lakini tuliendelea kuwasisitizia wafanye. Kimechukuliwa iwawa na pikipiki hiyo na imechukuliwa na endelea kuitafuta vile vile.
Mama mzazi wa kijana aliyeuawa ameeleza kwa masikitiko makubwa kuweza kutokea kwa kifo hicho, huku akiliomba jeshi la polisi liweze kumsaidia ili wahalifu wakamatwe na kuweza kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Kijana wangu ameanza kuendesha bodaboda huu ni mwaka wa pili. Ameanza mkataba wake mwaka jana mwezi wa 7. Sijasikia hata tukio la kugombana na mtu au amepigana na mtu, sijawahi kusikia. Mimi naiomba tu serikali ifanye mkono wake mrefu ili iweze kupata hao wahalifu waliofanya hivyo.
Inasikitisha sana. Yaani kijana ambaye ndo anaanza kujitafuta, ni bado umri ni mdogo, yani ni mdogo sana. Yaani vyombo vya usalama kusema tuiambie, yani sio wenyewe kwanza tunataka tujichunge tu makini. Na kusema tujichunge sana kivile, yani ni kuomba tu, maana mtu anakuja mbaya huwezi kumzania. Kwa hiyo ukasema basi nifanye kazi usiku, nifanye kazi mpaka saa 1. Huyu kapigwa saa 12. Saa 12 inaelekea saa 2 2, na maana si bado mapema sana. Huyu mwingine yule, afu mitaani ile ile. Yaani huyu ameuliwa nyuma, yule mwingine akauliwa kama mbele kidogo. Kwa maana njia ni hiyo, yani sehemu ambayo ni hiyo hiyo ambayo anaitumia.
Kwa kifupi, kwa tukio lililotokea, kwangu mimi ninaona tu ni vijana wa bodaboda wajilinde wenyewe, kwa sababu ukisema hata serikali itulinde sisi, mwisho wa siku ni kama hamna, yani mwisho wa siku sidhani kama kutakuwa kuna uwezekano wa bodaboda mwenyewe tu hajilinde. Ye bodaboda mwenyewe aweze kulinda mali yake na muda wa kulala tu uzingatiwe, sababu matukio kama haya mengi yao yanatokea ni usiku.